Public Conception. Gin Man is here.
Ni mambo mengi ambayo bado yanazidi kuchukua nafasi kumhusisha Diddy, na kwa sasa pia familia yake, yani watoto wake, wameanza kuandamwa na kesi, na hili limeweza kufuatia baada ya siku ya jana kwa reported ya kuwa Christian Combs, mtoto wa Diddy, anashutumiwa kujihusisha kwa kumlewesha mwanadada, yani kumlewesha madawa ya kulevya na kisha kumuingilia kimwili kwa nguvu bila matakwa ya mhusika. Na hizi ni tuhuma nzito ambazo kwa mara ya kwanza ameweza kuhusishwa mtoto huyu, ikiwa tu miezi hivi karibuni tangu mwishoni mwa mwaka 2023 rapa Diddy mpaka sasa kuandamwa na makosa ambayo yamekuwa reported na wahanga takriban watano kuhusiana na masuala ya unyanyasaji wa kingono, ukatili, kuwapiga, ubakaji, matumizi ya madawa ya kulevya na kadhalika. So mtoto wake pia ameweza kukutwa na hili, licha kuwa mtu huyu bado hajawekwa hadharani, yani kufahamika ni nani, jina wala utambulisho, lakini tu imekwisha kuelezwa yeye pamoja na mwanasheria wake wana mpango wa kufungua shitaka mahakamani, yani kuwa hizi ni tuhuma ambazo tayari amekwisha kuziweka bayana, lakini hatua za kisheria zitafuata hivi karibuni. Na ameweka wazi kuwa tukio ambalo alifanyiwa lilifanyika siku za hivi karibuni, yani kuleweshwa na kisha kuingiliwa kimwili na Christian Combs. Licha kuwa Christian mpaka sasa hajakanusha taarifa hizi, lakini tu baada ya taarifa hizi kusambaa kwenye mitandao ya kijamii siku ya jana, kupitia kwenye Insta story yake aliamua kureact kwa kushare taarifa inayosema tu "Stop the cap", yani kwamba acheni kutoa taarifa za uongo. So hiki ndicho ambacho kwa sasa kimeweza kuchukua nafasi, na taarifa zingine ambazo zitahusisha watoto hawa pamoja na Diddy nitakusogezea hapa. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.